Waimbaji wengine nilikaramika nikawapea pesa, nikasema nimewasaidia, wanakuja crusade.
Hey.
Watu walikuwa wametarajia yeye akuja katika ibada hii tufanye mkutano, lakini wamengoja nimeonekana kama muongo. Ndio sababu najiosha.
Ni mwimbaji, ni mchungaji ambaye namjua vizuri, na kwa sababu mimi na host show ya gospel kwenye TV na kwenye redio, alinifuata akaniambia, mtumishi, naomba unitafutie. Nikisema hivyo nakumbuka swala la Ali, naomba unitafutie waimbaji, niko na crusade. Nikasema da, mimi ndo juzi nimetibua issue ya kina Ali, nimeitoa tena ndo hii. Nikamwambia sawa, kwa sababu uko region ya magharibi, unataka waimbaji wa namna gani? Akaniambia nataka waimbaji ambao wanaweza kupraise Mungu, wanaweza kusisimua na kuleta uwepo wa Mungu katika sifa. Nikamwambia sawa, kwenye hii region kuna Uncle Nico, nikasuggest naweza mpigia simu, akasema sawa. Uncle Nico ni shahidi, nilipigia Uncle Nico simu, lakini kwa sababu ya uzembe wa upande wa mchungaji mawasiliano hayakwenda vizuri. Pili, nikamwambia kuna Edel Kweyu, nikatafuta namba tukaongea na Edel. Edel pia wakashindwana kimatamshi tu namna atakavyokuja na kurudi, because unajua kama mtu yupo Nairobi, by the way, kukuja huku lazima kuwe na uwezekano ama facilitation. Na mchungaji akaniambia nataka nimuite Embarambamba pia. Nikamwambia to me Embarambamba is not a gospel artist. Embarambamba is not a gospel minister. Don't invite Embarambamba. Kuna waimbaji wazuri sana, hata praise and worship kwa kanisa lako wawe part of that ministry na wa appreciate. Achana na Embarambamba. For sure, achana na Embarambamba. Nikafikiri tumeelewana. Kesho yake akanipigia akaniambia no, but the ground inamuhitaji Embarambamba. So I have mimi mwenyewe, yeye mwenyewe ataongea na Embarambamba. Akaongea na Embarambamba akaniambia wameelewana na ameshatuma down payment. Embarambamba anatoka Kisii anakuja.
Na ninataka nisamee waimbaji wote. Kuna waimbaji wengine nilikaramika nikawapea pesa, nikasema nimewasaidia, wanakuja crusade. Kama Embarambamba nilimpea pesa na akasema anakuja, nikampa kwanza 20 ya kwamba anakuja katika ibada ya Bwana, lakini wakati alikuja na akatoroka na akaenda. Yaani kitu aliyefanya Bwana msamehe, na nimemsamea. Na transport kama nimeongeza juu yake, alikuwa anataka zaidi ya 50,000. Ninashukuru Msongaro mwenye umekuja, lakini Bwana amenituma ili nikuwe hapa. Lakini kwa saa hii nimesamea kila mtu niliyekosea na yeye mwenyewe amenikosea. Bwana awasamee, maana Bwana atende mazuri.
Amen. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah.
Ukiwa pamoja hapa, inua mikono useme amen.
Amen.
Unajua kwa nini nimesema hiyo kitu?
Hey.
Watu walikuwa wametarajia yeye akuja katika ibada hii tufanye mkutano, lakini wamengoja nimeonekana kama muongo. Ndio sababu najiosha. Hata kama umesema nasema vibaya, lakini najiosha. Msiseme tulikuwa tunadanganya watu ati Embarambamba anakuja na anakuja tu kwa sekendi moja na anatoroka anaenda. Lakini nimemsamea. Kama angekuwa pastor, mngekuwa mmeweka kwa media. Ati wewe pastor yule ni mbaya, anachukuanga pesa, anafanya nini? Hiyo yote sasa mnaona hata waimbaji pia wanachukua pesa na hutaki mimi nichukue. Wabarikiwe sana.
Wachungaji wanamwaga pesa mingi sana, pesa mingi sana kuita hawa waimbaji. Na wanapokuja kwa ground, Mungu anisamehe to say this, I don't see anything special. I don't see it. I don't see anything extraordinary from whatever we have on the ground. Hata wale ambao wako pale ni waimbaji wazuri tu. Na hata waimbaji nyinyi sasa, it is a high time muwe mnalipiwa tu fare na mnaenda sehemu mnahudumu na mnarudi. It's not everywhere that you go you have to be paid. Some of these pastors wana drain pesa kutoka kwa waumini. Waumini wanajinyima ili wawaalike. Na waumini pia wako na mahitaji. Mungu amekupatia karama. Wakutumie tu fare, hata kama ni flight ticket, nenda pale hudumu. Kwa sababu tuseme kwa mfano kama wewe uko na bookings Na itokee tu kwamba okay, there is nobody who has that amount of money to book you. Hakuna mtu ako na pesa ya kukuita. Ina maana sasa utakaa kwa nyumba, hautaenda kuhudumu. Si ni kweli? Because wewe ni biashara sasa. Tumtumikie Mungu. Na waimbaji wa region, mheshimu waimbaji wenu. Embarambamba anatoka Kisii na pikipiki. You see, hata ametumiwa fare hii, hata hatumii gari na pikipiki mpaka Bungoma. Na yule jamaa wake mfupi. Nena anakimbia anaenda. Regionally tuko na waimbaji. Pesa hizo nyalipatia Embarambamba. Kuna waimbaji huku region ambao nilijaribu kupropose wakashindwana kwa sababu hapa wachungaji wanaona kwamba hapa wanatakana hata waimbe bure tu. So waimbaji, wachungaji, mimi naomba Mungu muzidi kutapeliwa tu namna hiyo. Because Mungu wetu sio Mungu wa kudhihakiwa. Kama kweli mnamwabudu Mungu wa kweli, mufuate roho, muache kufuata umati. Muzidi kutapeliwa mpaka vile mtafungua macho. Itafika wakati mimi naona there is no need ya kuita hawa. Unajua the more mnaanza kuwaita na kuwatukuza na kuwatukuza, you are making these people looks like some small gods. Small, small gods. Eh? Mpaka wako na agents sasa hivi. Unamtaka yuko wapi? Alafu kuna hii tabia, mwimbaji anakuja kuimba tuseme Bungoma. Ako na crusade za siku 3 Bungoma. Mkutano mwingine mchungaji mwingine iko Webuye. Sasa ati kuna coordinator anasema okay, hebu songeza hiyo mkutano yako kama siku 2 mbele ili akimaliza achape huko, ata akipatia 70,000 mimi nakula 10,000. That is the game that has been going on here. Mungu anawaona nyinyi. Na mimi niko hapa, I will keep on exposing. Hii mumeona ilitokea na nilimuonya huyu mchungaji. Embarambamba is not a gospel worshipper. Hizo vitu za kichawi chawi anafanya hizo. Mna mwanamume unavaa nguo ya kike. Unafanya, nilifanya naye interview. I think I'll post that interview here later on what he said concerning how he reacts. Akasema kuna wimbo anatoa Januari. Wimbo unaitwa eti nime
Ngine nasema nimefikisha raundi 4, sasa ni pesa style mpya.
Ai.
Ai, hiyo sasa ndio inagonga January sasa.
Nimefikisha round.
Nimefika raundi 4. Sasa ni pesa style mpya. Style ya kupili, sio kitu kingine.
Mungu anawaona. Mungu anawaona. Na mimi hapa I will keep on speaking the truth. Fare italiwa sana, mtazidi kutapeliwa mpaka mtaanza kuwaheshimu waimbaji ambao wako makanisani mwenu na muwalee waimbaji ambao wametoka chini ya upako wa makanisa yenu. Muache kuabudu wale waimbaji. Wengi wa hao waimbaji wa nje hawaombi, they can't even fast, they can't even pray. Ni talent tu, ni style style na ujanja ujanja tu, lakini Mungu walimwachaga kitambo. Ni wachache sana wanamtumikia Mungu kwa roho na kweli. God bless you.